Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji wa SI News TZ. Hii leo miongoni mwa yale tuliyonayo ni kwamba Israel imezidi kuongeza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akionya hali kuzidi kuwa mbaya kila baada ya saa huko Gaza. Na huko nchini Colombia, wazazi wa mchezaji wa Liverpool Luis Diaz wametekwa nyara, huku mama yake akikombolewa na jeshi likizidi kumtafuta baba yake. Na huko nchini India watu wanne wamefariki na watu 20 kujeruhiwa katika ajali ya treni mbili zilizogongana. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata mengi zaidi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana Jumapili alionya kuwa hali katika ukanda wa Gaza inayotawaliwa na Hamas inazidi kuzorota kwa kasi, huku akirudia ombi lake la kusitishwa kwa mapigano ili kukomesha kile alichokiita jinamizi la umwagaji damu. Guterres aliyasema hayo akiwa ziarani nchini Nepal na kuongeza kwamba badala ya kusimamisha mashambulizi OCHA inayoungwa mkono na jumuiya ya kimataifa, Israel imezidisha mashambulizi yake ya kijeshi. Baada ya mashambulizi makubwa ya mabomu kwa majuma kadhaa katika ukanda wa Gaza, Wizara ya Afya ya Palestina imesema watu zaidi ya 8,000 wameuawa, huku jeshi la Israel likisema hatua ya pili ya vita imeanza kwa uvamizi wa ardhini tangu Ijumaa. Jeshi la Israel limeyashambulia tena maeneo kadhaa yaliyo chini ya udhibiti wa kundi la Hamas, huku likizidisha operesheni zake za ardhini katika ukanda wa Gaza. Jeshi hilo limesema ndege za kivita zimepiga zaidi ya maeneo 450 ikiwa ni pamoja na vituo vya mawasiliano, ukaguzi, kutolea amri pamoja na vituo vya kurushia makombora. Taarifa ya jeshi hilo imeongeza kwamba vikosi vyake vya wapiganaji vimeshambulia pia vikundi vya kigaidi vilivyojaribu kujibu mashambulizi. Kupitia mtandao wa X, msemaji wa IDF Daniel Hagari amesema Israel inaingia katika awamu inayofuata ya vita vyake dhidi ya Hamas huko Gaza, kuanzia mashambulizi ya angani, nchi kavu na baharini. Washington. Mshauri wa rais wa Marekani kuhusu usalama wa taifa Jack Sullivan amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anapaswa kuwadhibiti walowezi wenye msimamo mikali katika ukingo wa Magharibi. Marekani imemtaka Netanyahu pia kuwawajibisha kwa mashambulizi wanayoyafanya dhidi ya Wapalestina. Awali rais wa Marekani Joe Biden aliwatuhumu walowezi hao wa Kiyahudi kwa alichokiita kumwaga mafuta kwenye moto kwa ghasia zinazofanyika katika ukingo wa Magharibi, wakati Israel ikilipiga vita kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wamezungumza jana na kuahidi kuwa nchi zao zitashirikiana katika kuhakikisha kuwa msaada wa chakula, maji, madawa na mafuta unawafikia wanaohitaji katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas, zaidi ya Wapalestina 8,000 wameuawa tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka huu. Zaidi ya wanajeshi 120 wa Colombia wakiungwa mkono na polisi wanaendelea kumsaka baba wa mwanasoka nyota wa Liverpool Luis Diaz aliyetekwa nyara kaskazini mwa nchi hiyo akiwa na mkewe. Wazazi wa mwanasoka huyo mwenye umri wa miaka 26 walitekwa nyara na watu wenye silaha siku ya Jumamosi katika kituo cha mafuta katika mji wa La Guajira, lakini mama wa mchezaji huyo aliweza kuokolewa na polisi saa chache baadaye. Rais wa Colombia amesema juhudi za kumtafuta baba wa Luis Diaz inaendelea huku jeshi likitangaza kuweka vituo vya ukaguzi na kutumia helikopta pamoja na ndege maalum katika zoezi hilo. Luis Diaz alisajiliwa na klabu hiyo ya Uingereza mwaka 2022 kwa euro milioni 60. Hajazungumza chochote juu ya tukio hilo. New Delhi. Takriban watu wanne wamekufa na wengine 20 kujeruhiwa baada ya treni mbili kugongana kusini mashariki mwa India. Kulingana na vyombo vya habari vya nchi hiyo, ajali hiyo ilitokea jana jioni katika mji wa Alamanda na Kantakapal katika jimbo la Andhra Pradesh. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba anatoa salamu za rambirambi kwa familia zilizofiwa na kuwaombea majeruhi wapone haraka, huku akisisitiza kwamba amezungumza na maafisa wa wizara zinazohusika na usafiri wa treni. India ina mojawapo ya mitandao mikubwa ya reli duniani na imeshuhudia maafa kadhaa kwa miaka mingi. Ajali mbaya zaidi ilitokea mwaka 1981 katika jimbo la Bihar ambapo treni ilitumbukia mtoni na kuua takriban watu 800. Mwezi Juni, mgongano wa treni tatu katika jimbo la Odisha ulisababisha vifo vya watu 300.
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io.